Group of Companies baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu kuhusu ndugu wagonjwa wanaokuja kusalimia ndugu zao wagonjwa imebaini kuwepo kwa tatizo la sehemu ya kusubiria wakati wanapokuwa wakisubiri muda ufike wa kusalimia wagonjwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa ndugu zetu wamekuwa wakipata shida sana wakati wa mvua na wakati wa jua. Ikumbuke kuwa hospitali yetu hii ya wilaya pia inahudumia wagonjwa toka wilaya zingine za jirani. Kwa hivyo asilimia kubwa ya watu wanaokuja kusalimia mara nyingi wakisubiria ule muda wa kuingia kwa asubuhi wanachelewa kuwahi, inawalazimu kushinda maeneo haya ya hospitali wakiwa hawana sehemu maalum ya kusubiria. Baada ya kubaini tatizo hilo, kampuni ilichukua jukumu la kuwasiliana na uongozi wa wilaya, kwa halmashauri kuomba eneo kutoa ruhusa ili wapate sehemu kampuni ijenge ili jengo maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Kahama bila kusita alikuja hospitali moja kwa moja eneo la hospitali na kumwita mganga mkuu wa wilaya na kuelekeza mara moja na wapi jengo hilo lijengwe na kazi ikaanza mara moja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tarehe 22 mwezi wa 6, Com Group of Companies tunaomba kukabidhi rasmi sehemu hii ili iweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa, na pia kampuni itaendelea kuhakikisha jengo hili linakuwa katika hali ya usafi muda wote.
Hili ni eneo la kusubiria kwenda kuwaona wagonjwa. Ni shughuli za wagonjwa kati ya wale wenye wagonjwa. Na kwa hiyo watu wasije wakafanya hapa pakawa ni mahali pao pa kujikinga na jua. Najua kuna watu wengine wanaweza akaja akakaa hapa tangu asubuhi mpaka jioni, mahala fulani tu ametoka huko kwenye jua. Hapana. Na nitaomba uongozi wa hapa utambue watu wa namna hiyo. Lakini lingine, ndugu zangu, pamoja na kwamba tunawaruhusu watu wote wajasiriamali wadogo wadogo na nani kufanya biashara zao, lakini eneo hili hapa sio la kufanyia biashara. Tunaomba hapa ni sehemu tu ya nyie, mkisha kuja mtakaa, mnaweza vile vile kubadilishana mawazo. Pengine kama kuna mtu mmoja ambaye huwa anauza magazeti akaleta akawapa watu magazeti hapa wakanunua wakasoma soma kidogo wakati wakisubiri ama saa za kuingia ndani ama kusubiriana kwa namna yoyote. Lakini nisingependa nione wale wauza karanga, wauza barakoa, naona wananiangalia sana hapa, na wauza hapa ndani tukishaanza kufanya pa kuuza fanyia biashara hapata tosha. Na mimi nimemwambia mkurugenzi, hebu tufanye jitihada katika kumuunga mkono Bwana Komu, tuweze kuona uwezekano wa kuweka hata ka television hapa kakubwa kidogo kakatakuwa kanatoa taarifa mbalimbali wakati watu wanasubiri wagonjwa. Chukue wito kuwaomba wafanyabiashara na wale wote wenye miradi mbalimbali hapa waige mfano wa Komu, na kwa wale ambao wamekuwa wakitekeleza tunawashukuru sana, ili tuweze kuendeleza mji wetu na maeneo yetu. Tusisubiri mpaka misaada itoke nje ya wilaya ama itoke nje ya mkoa wetu. Hapa kama alivyosema mkurugenzi, kuna mahitaji. Nilikuwa namwambia mkurugenzi, hapa tumepata eneo hili, chumba hiki ambacho ni kizuri, ambacho nafikiri vile vile mnaweza mkakifanya kama ni sehemu ya kutolea maelezo yanayohusu shughuli mbalimbali zinazofanyika humo ama taarifa mbalimbali. Na kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba mtaunganisha angalau mawasiliano kati ya ofisi zenu na hapa, ili hata watu wanaosubiri wagonjwa waweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu masuala mbalimbali yanayoendelea humo ndani.
Nashukuru sana kwa kuwekewa hili jengo na tumepata mahala pazuri pa kupumzikia. Tafadhali tunaomba sana ndugu zangu, tuwe na moyo kama huu tuliopewa huu.
Mimi nilivyolipokea, nimelipokea kwa mikono miwili. Kwanza tunawashukuru hao wadhamini waliojitokeza kwa ajili ya kutufadhili hili jengo, kwa sababu kipindi cha nyuma, mimi hapa nina zaidi ya miaka 10 niko hapa. Kipindi cha nyuma huwa tunakaa, tulikuwa tunasimama hapo getini. Kwa hiyo mvua, jua, yani vitu vyote vilikuwa ni vyetu. Alafu tukikaa hapo getini tuna riski sana maisha yetu, kwa sababu unakuta kuna zile ambulance zinaleta wagonjwa, kuna gari hivi na hivi. Sema kweli wadhamini tunawashukuru sana, na pia tunawaomba kama kuna wengine wajitokeze wadhamini.